Rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niruhusu kama watakubali DJ apitupe tu sekunde 30 ya wimbo wa Siha. Hebu tupe sekunde 30 ya wimbo wetu wa Siha. DJ huko.
Inapendeza
Simame
Kilimanjaro, hali ya hewa ni rafiki wa kiumbe, njoni Siha mfurahi. Wilaya yetu ya Siha inapendeza, imepambana mlima Kilimanjaro, hali ya hewa ni rafiki wa kiumbe, njoni Siha mfurahi. Watalii karibuni, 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 karibuni. Hakika mtafurahia maisha ndani ya Siha.
Asante.
Hakika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekukaribisha wilaya tamu mno. Ukija unaweza ukafikiri uko kwenye zile nchi za baridi huko Ulaya, na ndio maana hata wazungu walipotembea wakaona watu ambao wana matatizo ya kifua kikuu wasioweza kupumua waweke eneo hapa, maana yake Siha kuna oksijeni ya kutosha mpaka inabaki ya ziada. Siha oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naringa wakati tunatayarisha tunakusubiri, na waambia msubirini anakuja aliyekuwa na begi la Dr. Samia ambalo yamefanya mambo haya, na leo tuna yeye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wanasiha, mmeyaona makubwa yaliyofanyika kuanzia 2016 hatukuwa na lile gorofa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tukaenda akaja rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 22, kasi ya ajabu ikaanza hapo. Na mimi nilikuwa nikienda kama mbunge wa Siha kumuomba Dr. Samia nipe fedha, ananiambia kuna kijana wangu aliyeshika begi langu la hela mfuate, na nilikuwa nakuja kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na huyu hakutupa tu hela Siha, alichota hela akaleta Siha. Sema alichota hela akaleta Siha. Alichota hela akatuletea Siha. Na ndio maana leo nawaambia yuko hapa aliyekuwa anabeba mkoba wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na mmeona maendeleo makubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile hela ambazo ulikuwa umetuchotea leo unaiona Kibongoto. Leo utakwenda utaiona shule ya wasichana ya sayansi form 1 mpaka form 6, lakini tunayo shule ya amali. Tunayo shule ya amali ambayo imeshajengwa na imeisha, lakini sekondari nyingi zimejengwa, barabara na mambo mbalimbali, na leo tuna lami aina mbili. Tuna lami inayoelekea kutokea imejengwa kutokea Sanya Juu kuelekea Kamwanga, na nilikuwa naongea na rafiki wangu wa ujenzi hapa kumwambia, nitamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu utupe kutokea kwa DC kwenda kutokea Longido, malizia ile ya Kamwanga, lakini kutoka hapo kwa DC ya Kia. Umesikia kwenye wimbo wetu, wilaya ya Siha ni wilaya ya utalii, kukata katikati ya Siha. Na kakaangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, unanipenda mdogo wako, najua unanipenda sana, na hiyo barabara ya kukata katikati ya Siha, haki ya Mungu ndio itanifanya nirudi tena bungeni. Naomba mkuu wangu, hiyo barabara nakuomba sana, inatoka kuanzia kwa DC kutoka mpaka inatokea Kia, maana yake wakishuka Kia wanakuja moja Siha. Ukipitia Siha, mtalii akipitia kwingine kote, Saasisha yuko hapa na Mkenda, akipitia mtalii anafika tu kwenye pori fulani anapanda mlima, lakini akipita Siha anaingia tu kwenye pori fulani anapanda mlima. Lakini akipitia Siha atafanya utalii wa aina tatu: atafanya utalii wa mila, atafanya utalii wa kuangalia wanyama na atapanda mlima. Maana yake ukipita Siha atafanya product. Ndio maana tunakuiomba hiyo barabara ni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, yuko Mkenda hapo, waziri wa elimu, naombeni mpigie makofi kwa nguvu ya kutosha. Naombeni mpigieni makofi.
Yuko kakaangu Mkenda, leo shule zote za mkoa wa Kilimanjaro, shule ya amali na shule ya wasichana zote zimekuja Siha. Angeweza kuweka mpira kwa pani akaelekea zake Rombo, lakini akaniachia mdogo wake nikaja hapa. Mpigieni makofi kwa maana ya kumshukuru kaka yangu Mkenda. Nakushukuru sana kaka yangu Mkenda. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa sababu nitaongea kule kwingine, naomba niseme mambo machache. Umemwona mkurugenzi wa hospitali hii. Hili ni jembe la kutosha. Huyu ndiye alikuwa mkurugenzi wa kinga Wizara ya Afya. Maana yake ameletwa hapa Kibongoto, ni katapila limeletwa kulima bustani, na mmeona jinsi katapila linavyovuruga bustani. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakumbuka hela za COVID, nilikuwa nakukumbuka ukiziangalia zile hela mpaka macho yanakutoka. Mojawapo watu waliokuwa tunawatumia ni huyu aliyekuwa mkurugenzi hapa, na leo tumeona ma CT scan na mambo mengine ambayo wewe ulituongoza wakati ule kwa maagizo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo nchi yetu imebadilika kwa kutumia tu zile hela za Uviko. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme lingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yuko dada yangu wa maliasili na utalii hapa. Kule nitaliongelea vizuri zaidi kwa sababu tutakuwa eneo tunaona wanyama wako. Lakini naombi kwako nisaidie tu kwanza si magari hata mawili tu na sio mapya. Wewe tafuta yale ambao kule ofisini wanapanga panga kuyauza, wewe niletee. Sisi huku Siha hatusemi tukaue tembo, hatusemi hatutaki simba, hatusemi chochote. Tunataka tukae nao, lakini tulindiwe mazao yetu yasiharibike na tembo wakae vizuri, na tunawapenda tembo kwa sababu sisi tumewatunza mpaka leo umewakuta. Kwa hiyo dada yangu, nitakuomba hiyo, baadaye nitaliongelea kule vizuri zaidi, lakini kwa sababu wako wakulima hapa ambao wakienda kwenye shamba la Leoni na Pairita wanakutana na hiyo shida, naomba na kitu ambacho naweza kunisaidia ni hayo magari tu na fedha kidogo ya PDM na nini kwa wao wa vijana, ili wakae hata ikishaanza tu wakati wa mavuno na nini, na wakati wako watu wanalima na wakati mazao yao yako shambani, wakae muda wote waweze kuzunguka na kuhakikisha wanafanya yale mambo yanayozuia hao wanyama. Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi huku kwetu ni aibu. Huyu ni dada yangu, siwezi kumlilia kumwambia aje anisaidie kusukuma tembo. Mimi kwa sababu ni mdogo wake, mimi nitasaidiana na yeye kupiga tembo, kuhakikisha na walinda, lakini anisaidie tu anivalishe viatu. Sisi tembo tutakaa nao na watakuwa salama. Sisi tembo, mnanikubalia mnikubalie? Wangapi wanakubali tukae na tembo na watakuwa salama na mambo yataenda vizuri, si ndio? Lakini watupe viatu tuanze kulinda na tukae vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe lingine kwamba kwenye masuala ya ushirika nitaongelea kule, wana shamba lao la Leoni, wana mashamba mengi ya ushirika. Kumekuwa na mambo mengi sana yasiyofaa yanayofanyika kwenye mashamba ya ushirika. Mkuu, hatutakusumbua kwenye eneo hilo, sisi wenyewe tutadhibiti. Nimesema tu niseme hapa wananchi wasikie kwamba nimesema sisi tutawadhibiti wote, na nataka kuhakikisha mimi nitapiga mtu kudu na mleta mpaka ofisini kwako, wala usipate shida. Yeyote anayetaka kuchezea mambo ya serikali na kuharibu mambo ya serikali, tumekubaliana na watu wasi wangapi? Chapa tusichape? Chapa tusichape? Kwa hiyo mkuu, hapa tutanyoosha kabisa, patakuwa salama kabisa. Lakini nimesema tu niliseme hapa, na nashukuru Wizara ya Kilimo tumeshirikiana vizuri, mambo yamekwenda vizuri. Na la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwenye hii wilaya yetu kuna masuala ya maji na mambo mengine, kuna umwagiliaji upande huu. Nimeshaongea na wenzangu masuala ya umwagiliaji kwa maana hii ukanda huu wa mlimani, lakini na kuomba tutakuja na maombi, tunaenda kukaa na wenzetu wa halmashauri na TAMISEMI. Watu wa huku mlimani, kata tano za mlimani, kwa ardhi ni ndogo sana, hawana tena ardhi ya kutosha. Lakini kule chini halmashauri kuna ardhi ambayo ziko kule. Tumejipanga Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutafute kama eka 200 tuikabidhi kila kata eka zake, ili wakipata shughuli ya maendeleo anataka kufanya huku, wakimtoa mtu ardhi yake wapate pahali pa kumfidia kule chini, ili huyo mtu apate ardhi yake, isije ikatokea mambo ambayo unaenda kukutana nayo kule kwenye. Na ndio maana nikifika kule Mheshimiwa Waziri Mkuu nitaongea na wewe vizuri jinsi ambavyo sisi tumejipanga kutumia ardhi ya Siha kwa ajili ya leo na kizazi Chetu kijacho kesho, ili tuweze kwenda vizuri na kuhakikisha ukirudi tena hapa Siha utasikia migogoro ya ardhi, utasikia malalamiko madogo madogo yanayoendelea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Bado na mikutano miwili ambayo hujasikia cha kwako sijasema hapa, nina mkutano mwingine nitalisemea, lakini